Naam, mtazamaji, askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Bondo, Askofu David Kodia aliuvutia umati mkubwa wakati wa mazishi ya Raila Odinga katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo hapa jijini Nairobi.
Na mtazamaji, katika mahubiri yaliyokuwa na uzito, Askofu Kodia alichukua msimamo dhabiti dhidi ya ufisadi, akiwakosoa vikali viongozi wanaotuhumiwa kupora rasilimali za umma.
Vile vile alibainisha kwamba wahusika wao hawakuungamana na mwito wa Raila wa ukombozi wa taifa hili.
Tumpate mwanahabari wetu Rose Ongoi na maelezo zaidi.
Kipindi cha kishindo mfano wa radi kilikumba uwanja wa taifa wa Nyayo wakati askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Bondo Profesa David Kodia alitoa mahubiri motomoto ambayo yaliwasisimua maelfu waliokusanyika. Askofu Kodia hakusita maneno yake huku akiwaita viongozi wa ngazi zote ambao wamejitajirisha kwa kuwanyanyasa Wakenya.
I want us to make a testament with the people of Kenya. If there is anyone here at whatever level, be you a governor, be you an MCA, be you whoever it is who has looted this country, you know you stand a chance of being condemned.
Askofu huyo alimtaja Raila kama kiongozi ambaye alishinda mioyo kwa ushawishi na kanuni.
Today we have very bad manners amongst most of our politicians. They have taught our people the culture of handouts, that wherever you are, you must give part with money. And woe unto those who drive big vehicles, they are in trouble. Baba Raila Amolo Odinga never used the power of his wallet as a convincing tool to others, but he used the power of persuasion. Let's allow ourselves to be used of God so that the power he has given us may be the power that is correcting.
Vilevile askofu huyo aliangazia itikadi ambazo Raila alitekeleza na kupigania maisha yake yote.
We are seeing in him those trends of justice which are yet to be won. We are seeing in him those trends of peace which are yet to be achieved. We are seeing in him the strengths of reconciliation which we are yet to see. We are seeing in him the Kenyanhood being at the center of everything else.
Pia alitoa wito wa kurejea kitaifa kwa uongozi wa kimaadili na umoja, akiwataka Wakenya kuheshimu mwito wa Raila wa kukataa ufisadi, ukabila na ulafi.
Let's see ourselves as Kenya first, not from the point of view of our tribes, of our classes, of regions where we come from. Kenya is too small to be subdivided into regions.
Kufuatia mahubiri yake, umati ulimpa askofu shangwe na vigelegele huku akipeperusha bendera ya Kenya mitandaoni. Pia amepata sifa kedekede. Rose Ongoi, NTV.
Haya mtazamaji, kwa miaka